Yes, ni moja ya vitu ambavyo vimeweza kuleta utofauti sana katika nchi ya Tanzania, lakini mpaka nchi zingine huko, mpaka juu kabisa huko, yani duniani huko, ni kuhusiana na shokana ambazo zimekuwa zikifanywa na wasanii hawa wazee wa makoti na sio wengine tena yani kina Mr. Misondo, kutokana na ubunifu wao mkubwa ambao wamekuwa wakiufanya, ubunifu ambao wamekuja nao kwenye aina ya mziki wa singeli, jinsi ambavyo wanapiga beat, lakini jinsi ambavyo wanacheza na ile makoti yao, so style yao ambao wamekuwa wakiitumia, wameweza kujipatia umaarufu mkubwa kabisa, sio Tanzania tu, wamejipatia umaarufu duniani. Tumeweza kuona mwanamuziki mkubwa kabisa kutokea duniani kutokea huko States ya America, na sio mwingine tena ni CHRISS Brown, kuweza kufurahishwa na hiki kitu ambacho wamekuwa kikifanya wasanii hawa kina Mr. Misondo, wazee wa makoti. Baada ya video za wasanii hao kutambatambaa sana kwenye mitandao ya kijamii katika maeneo mbalimbali duniani, video zao zimekuwa zikitambaa sana, zikifuatiliwa sana watu wengi. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana maswali na kujiuliza watu hao wanapatikana wapi, wanatokea nchi gani. So wamekuwa wakitamani sana kuweza kufahamu watu hawa wazee wa makoti wanatokea wapi, wanapatikana wapi. So kutokana na ubunifu mkubwa ambao wamekuwa wakiufanya hasa kwenye kucheza, jinsi ambavyo wanavaa fashion fulani ambazo wamekuwa wakizitumia. So watu wengi kutokea duniani kote wamekuwa wakitamani sana kuweza kufahamu hao ni kina nani, wanajihusisha na nini na wanatokea wapi. Lakini mwanamuziki mkubwa kabisa mkongwe kutokea huko States America, na sio mwingine tena ni CHRISS Brown, ameweza kufurahishwa na kitu ambacho wamekuwa wakifanya, wakicheza, wakidance kutokana na mavazi yao walioyavaa, lakini staili zao ambazo wamekuwa wakizitumia. Mwanamuziki huyu tu ametokea kufurahishwa sana kitu ambacho wameweza kukifanya sana wazee wa makoti hawa kina Mr. Misondo. Mwanamuziki huyu CHRISS Brown alifurahishwa sana na kitu ambacho anakifanya mpaka akaamua kudondosha comment yake, lakini pia akaamua kuandika ujumbe fulani hivi ambao ujumbe huu ulionyesha dhahiri kabisa kwamba amefurahishwa na kitu ambacho wanakifanya sana wasanii hawa kina Mr. Misondo. Aliandika ujumbe wake huku akisema, "Me dancing away from negative energy in 2024." Huu ni ujumbe ambao CHRISS Brown aliweza kuandika, na hii ni baada ya kuona kabisa kazi kubwa ambayo inafanywa na wasanii hawa. Amepongeza kabisa kwa asilimia 100, akiwapongeza kwa kuacha image kali kabisa, kwa kuwapongeza kwa kitu ambacho wanakifanya, ubunifu mkubwa ambao wamekuwa wakiufanya, jinsi ambavyo wanajituma, jinsi ambavyo staili zao ambazo wamekuwa wakizitumia kwenye mziki. Ni watu ambao wamekuja na ubunifu wa kipekee sana kwenye game la mziki, hasa kwenye aina ya mziki wa singeli, jinsi ambavyo beat zao zinapigwa, lakini jinsi ambavyo wanacheza, ni ubunifu mkubwa sana ambao wamekuja nao mpaka kufikia hatua kabisa wasanii wakubwa kama CHRISS Brown kutokea kwa States America, msanii mkubwa kabisa ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa game la mziki, kuweza kuacha comment yake, lakini pia kuweza kushare video yao hiyo ambao wameifanya. Na hii ni baada ya kuona video hii ikizidi kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, sio Tanzania, duniani, yani ikizidi kusambaa kabisa na watu wakizidi kulike, kuangalia, wakipenda. So mwanamuziki huyu naye akaamua kuvutiwa, akaandika ujumbe wake huo huku akimaanisha kabisa kwamba amependa sana kazi ambayo wanaifanya, lakini pia amependa ubunifu mkubwa ambao wamekuwa wakiufanya. Kwa hiyo tunaona kwamba kina Mr. Misondo ni watu ambao wamejipatia umaarufu mkubwa sana, na hii ni baada ya kuwa katika chini ya lebo ya FM tokea walivyochukuliwa wamekuwa wakifanya vizuri sana, lakini pia wamekuwa wakifuatiliwa sana. Tunaona mwanamuziki huyo ameweza kutoa support yake, pongezi kubwa sana kwa wanamuziki hawa kutokana na kitu ambacho wamekuwa wakifanya. Na kingine tunaweza kusema kwamba wanamuziki hawa wameweza kubadilisha game la muziki kutokana na ubunifu wao mkubwa ambao wamekuwa wakiufanya. Ukiongelea muziki wa Tanzania, wengi wanapenda sana singeli, lakini bongo flava pia wanapenda, lakini wao ubunifu wao mkubwa ambao wamekuja nao kwenye upande wa singeli wameweza kuteka sana game la muziki la aina ya singeli kutokana na ubunifu wao mkubwa ambao wamekuwa wakiufanya. Wameweza kujipatia umaarufu mkubwa, brand kubwa, na ndio maana wamekuwa wakifuatiliwa kila siku, siku hadi siku. Ni watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana. Tunaona hata wakiwa kwenye stage, wakiwa na perform, wakiwa naimba, watu wengi hujaa sana kufurika kuja kutizama show yao kali kabisa ambao wanakuwa naitoa. Tunaona kwamba ni kitu kikubwa sana cha ziada ambacho wamekuja nacho, lakini ubunifu wa kipekee sana ambao wamekuja nao kwenye game la muziki, jinsi wanavyovaa mavazi yao kama koti makoti fulani hivi, kama wanacheza kama style fulani hivi ya wazee kama wa miaka hiyo, yani ni ubunifu wa kipekee kinoma noma, yani katika mavazi ambayo wamekuwa wakiyavaa. Ndio maana wamejipatia umaarufu mkubwa sana, brand kubwa ya kuwa wanafuatiliwa kila siku, always wamekuwa wakifuatiliwa sana kutokana na ubunifu mkubwa sana ambao wamekuwa wakiufanya. Ndio maana wanafanya vizuri sana kwenye game la muziki, mpaka mwanamuziki huyu kuacha kutia fora kabisa mpaka kuweza kushare video yao CHRISS Brown ni baada ya kuona ubunifu mkubwa ambao wameweza kufanya, mpaka mwenyewe akaweza kupiga salute na akiwapongeza sana kwa asilimia 100 kwa hicho kitu ambacho wamekifanya. Na usishangae Mr. CHRISS Brown ukashangaa akasema labda anahitaji kufanya nao collab naye wakaweza kuimba. Kitu hiki kinawezekana kutokana na ubunifu wake wao ambao wameweza kufanya, wameweza kumfanya mwanamuziki huyu kuweza Vutiwa sana na kipaji chao ambacho wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo ni watu fulani hivi wasanii ambao wameweza kujipatia umaarufu sana katika mataifa mbalimbali kutokana na ubunifu mkubwa ambao wamekuwa wakifanya. Wewe una kipi cha kusema, una kipi cha kudondosha kuhusiana na kina Mr. Misondo? Unadhani watafika wapi au unawaona kama wakienda wapi au unadhani watafika wapi au watafika mpaka Marekani huko kutokana na ubunifu wao mkubwa ambao wamekuwa wakifanya mpaka kufikia hatua ya kuweza kupendwa na wasanii wakubwa sana kutokea huko duniani kabisa, huko kimataifa, yani sio kwingine tena States America, wasanii wakubwa kama CHRISS Brown kuweza kupongeza kwa kazi zao kubwa ambazo wamekuwa wakizifanya. Wewe unaona akifika wapi? Tuma comment yako hapo nasi tutaipitia. Lakini kumbusha tu kama huja subscribe ni tu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare sehemu mbalimbali. Anyway, ili siku zote wewe endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Kufanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.